Hujawahi kuona zile familia kuna vyombo vya wageni, mtoto haruhusiwi kutumia ile glass, ni ya wageni, alafu kuna vikombe vya lailoni vya plastiki ndio vya watoto. Lakini ungekuwa wewe ni kuhani, watoto ndio wangetumia vilivyo bora, kwa sababu Biblia inasema watoto wako ni thawabu yako. Sasa thawabu yako haiwezi ikawa mkia. Sehemu nyingine Biblia inasema watoto ni taji ya wazee. Taji huwa haikai miguuni, taji inakaa wapi watu wa Mungu? Kichwani. So huwezi ukaniambia leo vyombo vya thamani ndio vya wageni, watoto wanatumia makarai. Aa, mgeni ndiye atumie karai, sio mtoto wako. Leo imefika mahali kuna sebule zimetengwa, sofa nzuri wanakaa wageni, watoto wanakalia tu stuli na matofali hivi yamefunikwa na vitambaa vyeusi, ni kama kwa mganga, na kuna baba ndiye anasimamia hivi ni vya wageni. Nisikilize, hakuna mgeni mwenye thamani ya mtoto wako brother. Mtoto wako ni damu yako, unajua mke wako ana damu yako, mtoto wako ana damu yako. So mgeni ndiye akose kijiko, sio mtoto anakula. Unaambia chota, jitahidi mwanangu, we ni kidume. Alafu kuna mgeni yuko pale anakula, hana heshima yoyote, mwenyewe ni mnafiki, akitoka hapo anakusema. Mtoto wako ni damu yako bro, kipaumbele. Hii mambo hii imeshaisha. Mtoto ni anakaa kwenye buti, alafu mtu uliyempa lift huko ndo anakaa pale mbele, mtoto yuko kwenye buti kama ndizi. Umetokea machama hamna. Please baba, tukimpima mtoto DNA ni ya kwako, damu ni ya kwako, wala sio hata ya mama, ni ya kwako. Sasa kuhani lazima ajue. Ndio maana huwezi ukaruhusu mtu akachezea uzao, huwezi ukaruhusu mtu akachezea nyumba yako. Wewe ni kuhani pale, umejaa neno la Mungu, na kama ukilitumia neno la Mungu akasema una roho mbaya, no problem, maadamu hujatoka kwenye neno la Mungu hauna shida. Kuanzia leo neno la Mungu liwe katiba yako baba, ya kuongoza hiyo familia.
Subscribe Mbinguduniani TV, ni madhabahu kamili ya neno na maombi.